Dada wa mchekeshaji Idris Sultan Lulu Diva amesema hadi sasa wamekwisha kumpata mwanasheria ambaye atamsaidia mdogo wake kupata dhamana baada ya usiku wa kuamkia leo kujisalimisha makao makuu ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam. Akizungumza na EATV pamoja na East Africa Radio leo Oktoba tarehe 32 ya mwaka 2019, Lulu Diva licha ya kupata kigugumizi juu ya namna ya kuzungumza suala la ndugu yake kulala polisi, aliomba aachwe kwa muda kwa kuwa hata yeye haelewi hatima ya suala hilo. Kwa kweli, alizungumza Lulu Diva kwa kusema, kwa kweli siwezi kuongelea chochote kwa sababu mpaka sasa hivi kaka yangu yupo ndani na sijajua itakuwaje, yupo polisi bado hatujapata taarifa yoyote, ndiyo tupo hapa na mwanasheria kwa ajili ya kufuatilia kila kitu. Mimi sifahamu, naombeni mniache, sijisikii, siwezi na sipo katika mudi ya kuongea. Tupo katika mipango ya kumsaidia, tuone atatokaje ndani, amesema Lulu Diva.
Ikumbukwe kwamba.
Juzi Oktoba tarehe 30, 2019, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alimwagiza msanii huyo kujisalimisha katika kituo chochote cha polisi na kwamba maelezo yote angeyakuta huko baada ya kuhalili picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na kuweka sura yake. Hilo ni kosa la jinai, ni kosa kubwa sana kisheria, mtu wa kawaida kujifananisha na mtu yoyote wa vyombo vya serikali ama mtu yoyote ambaye yupo kwa ajili ya kuitumikia serikali, tena hususa wale viongozi wa juu. Kafanya kosa kubwa sana kujifananisha na Dr. John Pombe Magufuli, rais wa muungano wa nchi ya Tanzania. E bwana, huyu Idris Sultani akili zake zinamtosha yeye mwenyewe, kwa sababu hata hivyo watu kwenye mtandao wake wa Instagram baada ya kuposti picha hizo walikuja wakamkanya na kumuonya kwamba hicho unachokifanya unakosea, lakini yeye alionekana ni mtu ambaye asiyejali, asiyehofia chochote, na ndo maana yamemkuta. Baadhi ya watu pia walimkashifu na kusema huwezi kuwa baba wa taifa, kwanza wewe ni nani mpaka ujifananishe na rais wetu? E bwana, huko Instagram mambo yalikuwa ni moto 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 kweli kweli, lakini hii yote inatokana na akili zake yeye mwenyewe. Kwa akili ya mtu wa kawaida hawezi kujifananisha mtu yoyote na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu ukishangaa yeye ni mwigizaji, yeye ni mchekeshaji. Kwa hiyo vitu ambavyo sometimes anakuwa anavifanya Idris Sultani vinakuwa vinakela. Aishawachonganisha watu wengi sana na kugombana na watu wengi kutokana na tabia yake na jinsi alivyo, lakini kwa sasa hapa ameingia pabaya. Kwa kweli ameingia pabaya.